Kitu kufanya that they own this Gen Z with a threat that, oh, William Ruto utakutana Gen Z. Tuliambiwa Gen Z is leaderless, partyless, tribeless. But mtu akianza kukuja kutuambia ati kuna Gen Z watakuja haya wa Gen Z wa Kikuyu, sijui Gen Z wa Jaluo, watakuwa wamekosea. Mr. Speaker, mimi nikisimama hapa, I'm proud to support William Samoei Ruto with a reason. And I don't regret. Kwa sababu kila mtu ako na option yake. Mr. Speaker, hao vijana tunaambiwa ati wamekosa kazi. In fact, Uhuru Kenyatta akiretire aliwacha karibu 9 million youths wana kazi. But unapata mtu anaenda hapa JKUAT anasomea veterinary, mtu anaenda Egerton anasomea sijui vitu zina deal na farming, anakuja Nairobi kutafuta kazi. Mtu amesomea veterinary hawezi hata connect na ile paka kwa kwao vile anatibu. And the same people wana blame, oh, rais. Ningependa sana kumwambia ndugu yangu, ni mzuri sometimes tukikuja hapa tunasema ukweli vile amesema, na sasa kila mtu amesikia yeye anafanyia Wanjigi ka, but the problem is kulipia mtu fare akuje town na hujampatia kazi, that madness. Wacha tu nimalize.
Jaribu, tumekuwa patient. We are going to deal with you until you become deal.
Saa zile unatuambia Wanjigi analipia watu pesa kuja town. Mr. Speaker, wacha hii interruption ni nini hapa nyuma?
Napanga.
Wewe ongea, tunaongea.
Wewe mtu wa Wanjigi unaenda?
Wacha apeane fare, anarudi.
Kuna wengine wako online, wachana hii bwana. Kuna wengine wako live hapa bana. Oi, nani? Sumukai.
Sasa nimeuliza na
Kuna wengine wako
Nenda kuambia. Unaniambia.
Kaa kaa kaa, wacha hiyo.
Order, order, member. Haya, utapewa jioni. Sawa.
Ofisi ya Raymond iko pale Harambee House, hata wewe unaweza enda.
Kama unaweza enda hapo.
Thank you. So, Mr. Speaker, vile tunaelekea hivi as a country, kwa sababu mtu anakufeed wewe uko satisfied. Na mimi nasemanga kila siku hapa, I as Dandrai, I support Gen Z 100%. Hata wakati tulikuwa hapa Gen Z ikiwa juu, mimi nilikuwa mstari wa mbele kusupport Gen Z. But Mr. Speaker, kwa sababu nilikuja nikaona hii kitu ya Gen Z kuna ukora, we can't be that there are some leaders wanataka corrupt hii kitu kufanya that they own this Gen Z with a threat that, oh, William Ruto utakutana Gen Z. Tuliambiwa Gen Z is leaderless, partyless, tribeless. But mtu akianza kukuja kutuambia ati kuna Gen Z watakuja haya wa Gen Z wa Kikuyu, sijui Gen Z wa Jaluo, watakuwa wamekosea. Mr. Speaker, mimi nikisimama hapa, I'm proud to support William Samoei Ruto with a reason. And I don't regret. Kwa sababu kila mtu ako na option yake. Mr. Speaker, hao vijana tunaambiwa ati wamekosa kazi. In fact, Uhuru Kenyatta akiretire aliwacha karibu 9 million youths wana kazi. But unapata mtu anaenda hapa JKUAT anasomea veterinary, mtu anaenda Egerton anasomea sijui vitu zina deal na farming, anakuja Nairobi kutafuta kazi. Mtu amesomea veterinary hawezi hata connect na ile paka kwa kwao vile anatibu. And the same people wana blame, oh, rais hatuna kazi. Mtu amesomea vitu za agriculture hawezi connect hivi na shamba kwao huko, na bado anakuja hapa kusema, oh, William Ruto amekosa kazi. Unapata mtu amesomea business, and most of you hapa tunakuanga hata na ndugu yetu hapa Kiberege wamesomea account whatever. Hawa watu wameconnect, hata hawezi weka tu kibanda moja kuuza chumvi hapo karibu na kwao, kuweka tu na amesomea business. And if you go to other countries, you will see how they create job. Kwa sababu hii university tumeenda, mimi
Kiongozi wakisema nina tumbo kubwa, si mfano baba.
Ni mfano ndugu yangu.
Hana kibanda. Hana kibanda.
Haya, Kiberege ako na kibanda. Let us continue. So I was saying this.
Mimi nalima.
Mr. Speaker, I withdraw.
Unategemea omena. Omena ambayo hawapalilii, haihitaji mbolea, mimi nalima.
Ya serikali. Ya opposition.
Mr. Speaker, nikiendelea, amepata ni example mzuri. Na nikitumia hii example, unapata mtu amekuja kusomea hizi vitu tunafanya hata hizi za fish farming.
Na hapa Nairobi anatafuta kazi. Ile kitu anafaa kuenda huko Saiza Lake atafute vile anaweza connect na hiyo bahari, aone vile anaweza weka keji yake. But hapa Nairobi anatafuta kazi. Na hapo ndio, Mr. Speaker, tuko na problem. And I want to quote Uhuru Kenyatta, the former president. Alikuja akatuambia so long as akili yetu itajifungua that kila mtu anaweza fanya biashara yake, then hakuna pale tutaenda. Na hiyo ilikuwa wakati kama Raila Amolo Odinga, someone that I respect, akituambia boycott maziwa, boycott Safaricom, boycott nini. But Uhuru mwenyewe anaona yenyewe kuna wale farmers, mtu amesomea hizi veterinary, hata ng'ombe hana huko kwao, hata kondoo. So mimi nilikuwa nataka kusema hivi, Mr. Speaker, we as youth, moso Gen Z, moso wale wako university ama wamemaliza, ndugu yangu, lazima ujue kitu natafuta. Hata tukiangalia watu wa media hapa, most of them saizi wamesoma media. Ukiwauliza hapa, wengine wamesoma journalism and mass communication, journalism and mass media, but saizi wana create job yao wewe wenyewe self employed, kwa sababu anaenda YouTube anapata, anajua vile anacheza na hizo vitu zake. Sijadanganya hapa, because hawezi toka hapa ati kwa sababu umesomea journalism unakuja kutafuta ofisi, kazi kwa ofisi, na unajua vizuri ile radio tuko nazo ama TV tuko nazo, nyinyi wote hamwezi kuwa huko ndani. So wameona wakuwe self employed, na hiyo ndio nilikuwa na appeal kwa my fellow Kenyans, kwa wale wamesomea business, ndugu yangu, anza kukuwa na akili vile unaweza form even hata kutengeneza tu biashara yako wewe mwenyewe.
Order man.
Ukisomea vitu za farming, enda huko kwenyu utafuta hata 100 by 100, weka kitunguu, weka mboga, weka nini, at least utakuwa unapata pesa kushinda unateseka hapa Nairobi. Ukisomea veterinary, anza kutafuta kondoo, enda pali, enda Naivasha wako hapa, unaweza enda hapa Kiambu, tafuta vitu kama hizo.
Where have we turned bunge into a motivational speaking session?
Ngoja, ni nini bana?
Mr. Speaker,
Ati I began farming into one second.
Ah.
Acha
Mr. Speaker, nikiendelea story, nimesikia wengine wakisema hapa, oh, mara Raila, Raila ni con,
Oi.
yana
sijui Raila amecon nani. Na mimi nimesikia ndugu yangu hapa Nganga, nimesikia ndugu yangu hapa Nganga akiaccuse Raila Amolo Odinga ati ni con person. Do you know huyu Nganga alikuwa anakulia kwa Raila?
Lakini mkiona nataka
Na he can testify, Nganga can testify here. Ye mwenyewe.
Okay, hebu sema, point order. Point order. Point order.
wewe, who are you? You are not a speaker, you are a good
Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Basi nyamaza, ongee.
serious moderator here.
Kuna wageni juzi niliongea, huyu mgeni hajaongea.
You are not lecturers.
Eh, tunamuona lakini sasa ngoja kwangu. 1 hour.
You are one of the problems we are having.
Haya, hata sasa uongee.
You are looting our property.
Haya. Ule jamaa.
Unafanya nini moja hapa unakuja kutupanga hapa.
Endelea bana. Endelea. Ngoja, ngoja. My friend.
Yes, exactly. Enda huko.
Wacha suwache kuweka what the problem with you?
Wewe nani? Sasa wewe umepata wapi engineer? Utarukishwaje namba?
Hakuna kitu engineer, that's a lie.
Hata si kitu engineer. Anaita engineer.
Nimekuambia hao wengine bana, wengine wako live hapa.
Wewe ngoja.
Sasa unajua mnaleta hizi rapture,
Kama ni engineer.
Hata haitwi engineer.
mnakatia hawa watu. Wacheni huu puzi mnafanya ndugu yangu.
Haya, hakuna kitu engineer. Oh.
Oye nani, sunyamaze.
Ngoja, tunaendelea vizuri, mna heko, you are doing good. Must you speak? Must you speak?
Wachana nao.
No, must you speak?
Bwana Spika, huyu mtu anafaa atoke hapa.
Wewe tuambie ati uende uende.
Gentlemen,
Yaani
Si ahame town atusaidie town.
kidogo. I think anybody, mheshimiwa, hata wewe unaweza kuwa moderator hapa.
I'm very sorry.
But kuna trend mko nayo hapa, whenever a speaker on the floor aongei upande wenu, you tend to make a lot of noise.
I'm very sorry. I will not repeat.
Hiyo ndio bunge tunataka, ama tuache muongee peke yenu?
Hivyo, but he should not be.
My brother amekuja saa hii. He's hijacking everything.
No, we are sorry.
Ai.
We are humble. Hata mimi
Wewe sasa my friend. Sasa bro, unataka uruke line.
Huyu spika ako biased bwana.
you are not qualified.
Sasa uruke line.
You are a
Uruke huyu hata ako hapa, huyu ako hapa, huyu ako
you are not
Toka hapo bwana, wewe
huyu ako pale, huyu ako pale.
toka.
Oya, sasa. Ngoja, ataongea, ataongea.
Lakini anaitwa stupid. Who is stupid here? Hata hataki. After this mtu alikuwa ongea, lakini sasa
Oye, si mnyamaze speaker. Hao watu wanasema wako live ndugu yangu. Hizi upuzi mnafanya hapa wachana na hao, wacha kuongea na hao watu ndugu yangu.
hizi upuzi sasa ni
As I continue, order member, Bunge la Mwananchi. Oye, order, oye Ngugi.
Mimi lazima niongee. Lazima niongee utake usitake. Lazima niongee. Lazima niongee. Eh, lazima niongee. Lazima niongee. Now you are part of you are part of you are part of you are part of now you are part of it.
Yes.
Wala si ni program mashamba huu sio.
Wewe ni good bana, you are a good. Wewe ni good. Watu wanataka kuongea, wewe oye nani? Sitaongea kama watu wanaongea.
Sasa hawa watu wakiwa hivi mtaongea nini? Hizi broker za mashamba Githurai. Wewe ni broker ya Gachagua wewe. Wewe hutaiongea bana, hutaiongea engineer.
Kome, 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 hebu kidogo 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 kidogo.
Engineer hutaiongea nikiwa hapa hata wewe. Wallahi. Sawa, I'll help you.
Ah, ah, Gentlemen, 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 ile heshima tunataka hapa, ile heshima tunataka hapa, ile heshima tunataka hapa.
Wewe ni nani?
I told you yesterday, the kind of sanity mnataka hapa, I think haitaenda that way. Because mimi sometimes ukitaka kuongea mtasema we are tribal.
Zimeni, zima, zima. Yes.
Even just listen.
Give me a chance to defend myself.
Mheshimiwa, relax.
Mimi usini engage.
Let me defend my conduct.
My friend, relax.
I apologize to you and you and everybody else.
Usini engage.
Mheshimiwa, relax.
Lakini kama tuna discourage goodship, we cannot promote.
Mheshimiwa, relax. Mheshimiwa, I want you to relax.